Unajua mimi kiuhalisia kwenye maisha yangu mimi nabana napenda sana kucheka. Napenda kucheka kwa sababu ya kupunguza hasira, kupunguza stress. Haya mambo tayari yako kwenye vyombo vya dola na tayari wanasheria wako wanafanya mchakato ili kulifanya hili jambo liweze kwenda mahakamani, kwa sababu hili jambo limetokea kasino, so bana, na unajua kasino kuna kamera kila kona, so ushahidi unakamilika wenyewe bila maneno mengi bila nini, lakini kiuhalisia alichokifanya Harmonize kwangu ni uonevu tu, ambavyo kiuhalisia ni uonevu ambao lazima ajue gharama ya uonevu aliofanya, kwa sababu sisi wote tuna nguvu ya kupigana, kukabana, kila mtu ana nguvu hiyo, lakini huwa tunajiepusha kwa sababu tunajua madhara ya kugombana, madhara yake ni makubwa kuliko kukaa kimya na kuachana vitu vikapita.
Ndio.
Kwa kifupi tu, jana tulikuwa tuko kasino pale tunacheza na nini fresh tu, watu tunapiga story, wala hamna chochote kibaya kinachoendelea na nini. Sasa kulikuwa na tajiri mmoja akapata hela akashinda kama B point kitu bilioni 1 na kitu kama nadhani. Sasa yule tajiri aliposhinda zile hela, Harmonize alikuwa anaenda sana kwanza kama vile kutaka kumsemesha na nini. Yule walinzi wa kasino wanamzuia Harmonize, wanamzuia kwa sababu tajiri anapokuwa anacheza anataka kuconcentrate na game yake, alafu ukizingatia yule tajiri hamjui Harmonize. Yaani unajua kuna watu ambao wako hapa Tanzania lakini hawamjui, ni watu ambao wafanya biashara wakubwa, wanafanya biashara zao na nini, hawajui mambo ya mziki mziki. Mimi mwenyewe yule mtu kunijua ni kwa sababu ya kujipendekeza kwangu tu kwa tajiri, ndio maana akanijua, lakini hajui mambo ya miziki miziki, hajui wasanii kwa kifupi. Sasa walivyomzuia mara ya kwanza aka anataka kugombana na security mmoja na kila kitu, tukamtuliza Hamo, tukamwambia bana tulia, tukamwomba yule bosi, bosi akambadilisha security, akaita security mwingine. Sasa mwisho tajiri aliposhinda hela, tuko mle ndani, mimi, Aba, Rayvanny, nani, tuko wengi, tuko mle ndani. Akanifuata mimi tajiri, akanipa milioni 10.
Cash.
Chips za milioni 10, yani chips mbili za milioni 5 5 ambazo ukizichange unapata hiyo milioni 10.
Okay.
Akaniambia, "Baba Levo, I win today, so take this man." Akanipa milioni 10. Akaniambia nichukue milioni 2, alafu milioni 8 itakayobakia ni split, niwagawie marafiki zangu, kwa sababu tulikuwa tuko mle tuko wengi. Basi mimi nikaichukua ile milioni 10, na uzuri wakati anaongea hivyo wakina Aba wakina Rayvanny walikuwa wanasikia kwamba maelekezo anayatoa bosi. Basi mimi nikachukua ile milioni 10 nikaenda kuichange ili tupate chips ndogo ndogo, yani hela ndogo ndogo, nimgawie kila mtu hela yake kama riziki ambayo tumepewa na tajiri, and then kila mtu ashike njia yake. Sasa wakati nairusha, nimewapa wale wafanyakazi wa kasino wanichenjie, Harmonize akapola milioni 5. Umeona vizuri? Akapola milioni 5. Akasema mimi nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 nyingine inayobakia ndo mgawane. Umeelewa vizuri?
Aha.
Tukamwambia kivipi? Yaani wewe unachukuaje milioni 5 alafu eti sisi ndo tugawane milioni 5? Kivipi? Kwa sababu hela mimi ndo nimepewa na tajiri. Akaniambia niwagawie watu wote sawa. Sasa wewe unachukuaje milioni 5? Akasema ndo hivyo, nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 ndo mtagawana. Sasa ukiangalia pale watu ambao tulikuwepo, tulikuwa watu wengine kama 9 hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye akataka watu wale ndio tugawane hiyo milioni 5. Nikamwambia haiwezekani. Tunaomba hiyo hela mwana bana. Sasa yeye alikuwa amekunywa kunywa, amekunywa na nini? Akawa anaonyesha kama vile yani hataki kuelewa, hataki chochote. Mimi nikamwambia utatupa hiyo hela kwa sababu sisi ndio kwanza, sisi humu ndani ndio tunajulikana kama vijana wa maombaomba na nini, mnaomba mnapewa riziki, au sio bana? Sasa wewe huwezi kuingia kwenye hiyo gap tena na wewe ukawa tena humu ndani ukawa tena ombaomba makasino, wewe unasemaga ni tajiri. Unaelewa vizuri? Sasa tajiri ni mtu ambaye unatakiwa wewe kwanza utakie tumepata hii riziki sisi, ungetuachia sisi makapuku, wewe ukaendelea na maisha yako mengine. Unaelewa? Akasema sitoi. Basi tumekaa pale, akachukua milioni 2 akampa yule nani, Wafanyakazi wa kasino amchenjie ili aweze kucheza. Alivyotupa ile milioni 2 na mimi nikaichukua ile milioni 2, nikasema bado tuna milioni 3 yetu tunaiomba ili tukugawie mgao, kama unataka mgao ambao ameusema Pate tukugawie. Akasema stoi milioni 3 iliyobakia stoi. Akasema utatoa kwa sababu hela sio zako. Kutoa hela utatoa. Kina aba wote nadhani alikuwa amekunywa amelewa na nini, nikashangaa mara kanikaba. Kanikamata mashati, nitakupiga, nitakuvurugu, sukuma watu huku na huku, kanikaba. Sasa mimi najua kasino sio sehemu ya kupigana. Kasino kuna watu mle ni matajiri, wako mle wana enjoy. Kasino kuna hela nyingi, mnaweza mkagombana yakapotea mahela mle ndani, alafu ukajikuta wewe unaingia kwenye matatizo for nothing.
Ikawa kashishi.
Sasa yeye nadhani ni mgeni, sio wa kasino, hajui matatizo ya kasino. Unaweza ukaingia mle ndani ukajikuta umefanya vurugu. Kwa mfano mtu kashashinda bilioni zake point kitu, ikatokea vurugu, watu wakanyaga mahela na kila kitu. Mwisho wa siku nyie mleta vurugu, mtalazimika kuanza kulipa mahela ya watu. Kwa mimi sikumgusa chochote, nilinyanyua mikono hivi na ninajua kasino kuna kamera. Kwa nilinyanyua mikono nikamwambia ndugu yangu, wewe kama unanipiga basi nipige. Hamna shida. Kanikaba, watu wakaja security nini, wakaniamulia basi. Nikawa nasikia shingo linakaba sana, limekaza na kifua. Ikabidi niende polisi, nikachukua polisi, nikachukua RB, nikachukua na PF3, nikaenda hospitali. Hospitali wakaniangalia shingoni, wakagundua kama hakuna madhara makubwa, bali ni maumivu tu ya ndani. Basi wakanipa dawa na wakaniambia leo nirudi tena kule kwa ajili ya kufanya x-ray kuangalia kama kuna matatizo yote kifuani na shingoni.
Lakini hakukupiga?
Alifanya nini sasa hivi?
Alikukaba ndio hiyo akanataka ku
Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa
Na zile hela akurudisha tena.
Akurudisha hela, kabaki nazo pale. Akabakia anacheza, mimi nikaondoka zangu nikaenda, nikaa nimeondoka. Lakini sasa mimi nadhani mimi nimekuwa muungwana hivi kwa sababu mimi sitaki magomvi, mimi sipendi ugomvi. So bana, lakini pia niliona ni mtu kama amekunywa pombe amelewa. Lakini haiwezi kuwa sababu ya kila siku ukamfanyia mtu vitu afu ukategemea kwamba itakuwa hivi normal.
Kwani anakufanyaga hivyo kila siku? Yaani mna maugomvi hivyo ni kila siku?
Sasa kama ameshaanza hivi, tafsiri yake inaweza kaa ndo amejitengenezea sasa tabia kwamba Baba Levo ni mnyonge na nini. Mimi sipendi magomvi kwa sababu najua madhara ya ugomvi, nayajua. Madhara ya ugomvi ni mabaya sana, unaweza ukaumia au ukaumiza na ukajikuta unaingia kwenye matatizo. So ndio maana nimeamua bora sheria ifate mkondo wake. Unaona bana?
Wengine watahisi labda ni kwa sababu unamsemaga vile mtandaoni kuhusu Diamond na vitu hivyo, labda akakusanya
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, au sio bana? Kama kuna mtu nimemsema na nimemkosea kisheria, sehemu zipo za sheria ambazo unaweza kumpeleka mtu na akachukuliwa hatua za kisheria. Umeelewa vizuri? Lakini ukitaka ugomvi, ugomvi una madhara makubwa sana. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Ugomvi una madhara makubwa sana na I know, mimi najua madhara ya ugomvi. Na ndio maana umeona najiepusha. Mara ya mwisho nimegombana, nilipelekwa gerezani, nilifungwa mimi mwaka. Kaharibu vitu vyangu na nini, vitu vyote vikaharibika mtaani na vitu kama hivyo. So anapaswa kuwa makini kwa sababu hii anamfanyia Baba Levo, Baba Levo amekuwa hivi, anasema anaangalia mambo ya familia na nini. Akifanya kwa mtu mwingine inaweza ikawa ni mbaya zaidi kwake.
Itakuwa balaa. Akiomba msamaha yaishe, yasiendelee huko polisi, huko tayari.
Itakuwa ni hiyo sasa ni wanasheria sasa, kwa sababu wanasheria tayari washapata hizo document na this time wanafuatilia kuweza kupata majibu ya hospitali and then tuweze kufanya process za kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mahakamani. Hiyo sasa sio mtaani tena. Yeah.
Okay. Na uko tayari kwenda naye mahakamani?
Yeah, sawa kabisa, kwa sababu lazima ukifanya kitu cha hovyo lazima uje uone madhara yake. Tukiacha hivi hivi itaonekana kama vile ni kitu cha kawaida. So acha twende tuone sheria namna ambavyo inafanyaga kazi. Itakuwa ni funzo pia kwetu sisi wote kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya ukaamini havipo kisheria, lakini mwisho wa siku kwenye sheria utaona madhara yake sheria ikishika nafasi yake.
Sawa sawa, pole sana.
Hamna shida.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.